Yes, watu wangu wa power, mko aje? I hope mko fiti. Natumai kila mmoja anaendelea salama na ako freshi. Bado mimi ni wenu Debby na nashukuru sana kwa kuchukua time yenu kuweza kuwatch hii video, kulike, kucomment na hata kusubscribe. Tuendelee na huo moyo na Mungu wa amani awabless sana. So guys, vile niliwaambia hapo awali katika zile video ambazo nilifanya kuhusiana na mambo ya Diana Bahati, Bahati mwenyewe na mama yake ule ambaye amejitokeza na ule mamake ambaye alikufa. Niliwaambia hii story kusema ukweli haitaisha anytime soon. This story is not to end anytime soon. So katika mitandao ya kijamii Diana Bahati amejitokeza akiwa kwenye video na mtoto wake anaitwa Heavy Bahati, Heaven Bahati. So katika ile video amekuwa akimuuliza mambo ya ndani tu, yani kama vile unajua, kama wewe si mtu wa kufikiria, huwezi jua exactly ile kitu alimaanisha. Unajua hawa ni ma celebrity na lazima wanaongea kwa ujasiri fulani tu yale ambayo ni ya ndani, yani wanasemanga kuchapiwa ni siri ya ndani, mnaelewa? Yes. So amejitokeza akiwa ananong'onezeana pale na mtoto wake msichana Heavy Bahati, akimuuliza maswali ya kwamba angesikiaje kama angepewa mama mwingine. Okay, akimuuliza Heaven angesikiaje kama leo hii mtu angejitokeza angemwambia kwamba sasa kuanzia leo Diana Bahati si mama yako, tunakupea mama mwingine, ungesikiaje? So guys, hebu niwawekee hii video muweze kujisikia wewe wenyewe vile amekuwa akiongea hapo na vile alimekuwa akiongea na msichana wake.
I want to tell you something.
Yes. I'm not smiling. Why would you say that? Why would you say that?
I love you.
I love my mommy.
You not wish to have another mommy?
Yes.
You love me so much.
Yes.
That made me tear. I feel like crying. I thought you'd bring your jokes and start laughing, and then you say it was a prank. You know I know you. You love me.
But I actually thought it was a prank. So it was a prank.
No, it's true. See, I've told you to smile if you want another mother. So I'm good.
Yes, you're good. You're the best mother ever.
Give me a hug. I love you.
Even though I don't, even though sometimes I don't like shooting.
So you're gonna spoil it like that. I love you.
I love you too.
I love you. That's good. You're the best. Okay, and me, I don't want to have any other daughter apart from you.
Wait, Mom, Mom, Mom.
Yes my people, vile mmesikia, mmejisikia wenyewe, mmejisikia wenyewe vile amekuwa akiongea hapo na msichana wake. Unajua hiyo usifikirie ati ilikuwa tu ni story ya juu juu ati oh, unajua hivi ungekuwa ungepatiwa mama mwingine ungesikiaje? No my people, hiyo ni kumchimba Bahati kindani tu. Hapo ni kumchimba Bahati, yani kuona ya kwamba hiyo ni kama kuuliza Baha ya kwamba sasa kati ya ule mama yako mzazi mwenye walisema aliaga dunia na huyu new mami, who are you going to choose? Unaenda kuchukua nani? Leo hii mtu akuamke tu akwambia kwamba sasa mimi ni mama yako, mtu ambaye hujui, mtu ambaye hakuwepo ukilelewa, utamchukulia vipi? Hivyo ndivyo Diana Bahati alikuwa anamaanisha my friends. Hata mafans wamejitokeza kwenye online, ukiangalia vizuri kabisa, yani wanamchamba kabisa Diana Bahati, wanamwambia usituambie hivyo, usifikirie sisi ni wajinga, tunaelewa ule mtu unaongelelea. Hii swali una directly to Bahati Kenya, si hata si Heavy unauliza, wewe unamuuliza Bahati Kenya ya kwamba leo hii kuna mwanamke ambaye amejitokeza akasema yeye ni mama yako. Kuna watu wamejitokeza, mara ni sister yako, mara ni ndugu yako. Leo hii ukipatilishiwa mama yako, mtu aamuke akwambia kwamba sasa tunataka huyu asiwe mama yako, tunakupea mama mwingine mpya, utachukuliaje hilo swali? Ni swali nyeti my friend.
Hawa ni watu ambao ni macelebrities. Hawa ni watu ambao kuna heshima zao, wanajua jinsi ya kuweka swali in a form that hata ukijaribu kuifafanua, kama una akili vizuri, kama huwezi understand vizuri, hautaweza kujua walikuwa wanamaanisha namna gani. Okay? Huwezi kabisa understand huyo mtu alikuwa anasema nini. Lakini Heavy katika response yake alisema kwamba mama, wewe ni mzuri sana, ninakupenda na siwezi penda kwamba nipatilishiwe mama mwingine. You are the best mommy in the world. Okay? Hiyo ni majibu mzuri ile ambayo mtoto yeyote yule angejibu kama ni mtoto ambaye anapenda wazazi wake. Hiyo inaonyesha ni kama mtoto mwingine yeyote. Hiyo ndio ingekuwa response yake, si ndio? Juu hakuna mtu ambaye anaweza sema kwamba ampendi mama yake ama hamheshimu mama yake. Juu mama ni mtu wa maana sana katika hii duniani. Akuwe amesoma, akuwe hajasoma, akuwe yani yeye ni maskini, akuwe ako na nini, mama ni mtu wa maana sana. So guys, hii ni mambo ambayo hata pale inaumiza mpaka Diana Bahati. Inamuuma. Okay? Inamuuma Diana Bahati ya kwamba kuna mwanamke alijitokeza na anasema kwamba yeye ni mamake Bahati. Na kulingana na vile Bahati alisema atawachukulia hatua, mpaka saizi mumeona ametulia tu, anajiuliza afanyeje, kuendeje. Na watu wengine bado wanajitokeza. Watu wengine bado wanajitokeza, my guys. Msifikirie ati imeisha. Still people bado wanajitokeza, wanasema hivi Bahati hivi, Bahati vile. Okay? Juu mambo ni mengi, wakati ndio hatuna, lakini nilisema tutaenda nayo nayo. Ikuje usiku tuko nayo, ikuje mchana tutakuwa tuko nayo. So hivyo ndio mambo iko pale, na mnajua kwamba hata unajua walikuwa wameanza kuongea kwamba sijui wanataka kutafutia mama ule nini surprise nini inaitwa ngoje gifts. Lakini sasa ikatoka kwamba si mama yake halali. Mnaona? Ndio mnaona mambo imenyamaza, msifikiri wamenyamaza kiujinga. Okay? That's how unaona hata Diana anamchimba mume wake, anamwambia leo hii anamuuliza kwa mafumbo, lakini anajifanya anauliza heavy na si heavy anauliza, my friends. Anajiuliza leo hii mtu akuja kukwambia huyu si mama yako, huyu ndio mama yako. Utamfuata, utawacha ule mwenye umeishi kujua ni mama yako, ufuate huyu mpya mwenye amejitokeza. Unaona ni ngumu kiasi, ni maswali magumu, si mchezo, si kurahisi. Hii ni familia na imekongwa sana. Unajua nimeishi nikuambia kuingilia familia. Those that wanajua power ya familia. Kuingilia familia ya mtu uende usambaratishe, my friend, ni jambo gumu sana, sio rahisi. Si rahisi hata kidogo. So guys, naomba mstay tuned, niko na mengi, mambo ni mengi tu. Tutafuatilia, tutaenda nayo mpaka kilele. So vile niliwaambia, ule ambaye tu ndio mara ya kwanza umekongana na hii video, naitwa Debby. Na ombi langu kwenu mafans, kwa moyo tu wa ukunjufu, kwa moyo wa upole na unyenyekevu, ninawaomba tafadhali muweze kusubscribe kwenye channel yangu so that yani mtakuwa mnanisaidia in one way or another, na pia kushare hii video na kulike. Wakati una watch, weka kituta cha like pale, shuka kwenye comment section, comment, na mimi niko hapa nitakuwa na respond kwa comment section, kwa comment zenyu one by one. Mimi huwa silengi comments, huwa nikiona fan amecomment na respond, ikuwe negative ikuwe positive, huwa na respond accordingly. Okay, so nawaomba mstay tuned, na Mungu wa amani awatende wema kwenye huko. Kama ni mchana ushinde salama, na kama ni usiku uwe na usiku mwema, na kama ni asubuhi basi nakutakia asubuhi yenye baraka, na Mungu wa amani azidi kuwalinda na awatende wema. See you in the next video. Stay tuned. Shalom.